Katika video hii nimekuletea njia ambayo itakuelekeza namna gani unaweza kuedit picha zako kupitia application ya Photolab. Application ya Photolab itakuwezesha wewe mtumiaji wa application hii kuboresha muonekano wa picha zako. Ninazo picha za mfano hapa kama unavyoona. Ni application ambayo inaweza kubadilisha mandhari, kuboresha picha ambayo haina ubora na ikikufanya muonekano wako kuwa ule ule muonekano ambao ni wa kwako na itakufanya picha yako kuwa bora zaidi. Kwa hiyo leo nitakwenda kukupa tips na namna unaweza kuitumia application hii, na nitakuwekea link ya application hapo chini kwenye maelezo ama description. Kwa hiyo fuatana nami nikuelekeze hatua kwa hatua jinsi gani unaweza kuipata application hii, lakini pia kuanza kuitumia kuedit picha zako kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Okay, nimekuwekea linki kwenye description au maelezo hapo chini, utaweza kwenda moja kwa moja Play Store na kudownload application hii, lakini pia unaweza ka search Play Store na ukadownload application hii kirahisi kabisa. Basi nitakwenda kuelekeza na kukufahamisha namna gani utaweza kuedit picha zako kirahisi kabisa hapa. Kwanza kabisa utakapofungua application ya Photolab itakuwa ikionekana namna hii. Hizi picha ambazo zinaonekana hapa mwanzo tunasema ni templates au ni mfano wa picha ambazo zimeeditiwa, lakini uzuri ni kwamba una uwezo wa kuanza kutumia picha hizi kwa kuingizia muonekano wako kirahisi kama hivyo. Kwa hiyo utakuwa ukiscroll ukishuka chini na kuchagua muonekano ambao unauhitaji wewe na unataka kuutumia. Kwa hiyo kabla hatujajaribu picha ya mfano, ukiangalia hapa chini utaona sehemu hii ya feed. Sehemu ya feed ndio hii yenye hizi template ama mifumo ya kuedit ya mfano ambao unaweza ukaitumia. Lakini pia upande wa pili ni hapa sehemu hii imeandikwa hot. Ukigusa hapa hot pia ni mionekano ambayo unaweza ukaanza kuitumia, lakini ni template ambazo tunasema zinakuwa trending, zinatumika sana na ndio bora watu wanazipendelea kwa wakati huu. Lakini na sehemu nyingine ya tatu ambayo ni ya muhimu kabisa ni sehemu hii imeandikwa new, ambayo ni tunaita Look Lab. Look Lab inabadilisha picha yako na kukuweka kwenye mazingira ambayo unayataka. Mazingira ama tunasema hata wale kuna watu wanataka kuwa na mavazi ya tofauti kabisa, ndio hapa kwenye Look Lab sasa. Lakini tukianza na mwanzo kabisa kwenye feed, mfano tuchukue mfano wa picha mojawapo ambao sasa tutakwenda kuitumia muonekano wake na tuone jinsi ambavyo inaweza ika. Kwa hiyo picha yote tutakayoichagua hapa, mfano tumechagua picha hii, utaona vitu viwili hapo. Kwa hiyo utapata kuona muonekano wa mwanzo ambao ndio huu sasa, kabla picha haikueditiwa, na baada ya kueditiwa ikabadilika na kuwa picha nzuri kama jinsi ambavyo inaonekana hapo juu. Kwa hiyo kama utaipenda, ina maana kama hivyo. Kwa hiyo utachagua picha na muonekano kulingana na jinsi ambavyo picha hiyo inakuvutia. Tukichukua picha ya mfano kama hapa, nachagua hiyo picha ya juu, na mwanzo kabisa utapata kuona muonekano wa picha kama nilivyokuambia, kabla na baada. Kwa hiyo kama unataka kuedit picha yako utachagua hapa, unaweza ukagusa sehemu ya faces ama all na kuelekea sehemu ambapo picha zako zipo, ukaweza kugusa hapo na utakwenda kuchagua picha zako kulingana na jinsi ambavyo wewe unajua picha yako ilipo. Kwa hiyo baada ya hapo utachotakiwa kufanya sasa, baada ya kuwa tayari umepata picha yako, mfano hiyo nimeselect, select kama hiyo picha, kinachofuata utagusa kitufe hichi kuonyesha kwamba tayari umeshachagua picha na kuendelea mbele. Save, na picha itajisave kwenye simu yako. Kwa kumalizia kugusa sehemu hii imeandikwa download kama inavyoonekana hapo chini. Kwa hiyo ukigusa hapo download, tayari picha yako itakuwa saved na unaweza kuitumia kuweka mahali popote ambapo unahitaji. Sasa nikuonyeshe sehemu ya mwisho kwa video ya leo, ni sehemu hii ambayo ina uwezo wa kubadilisha mazingira na wewe ukachagua picha yoyote ambayo unaitaka kulingana na mahitaji yako. Ukija sehemu hii ya new au tunasema look lab, ukija sehemu hii utachagua photo hapa kama unavyoona. Ukichagua photo kama unavyoona, nimechagua.
Hiyo photo na automatic itakuwa ina load kama hivyo. Picha ikiwa na load basi itakuwa inatazama vitu vingi, muonekano wa sura na namna gani picha hiyo itapendeza, lakini pia itatazama na jinsia kuona ni namna gani au picha ya namna gani itapendeza. Kwa baada ya hapo utaona tayari kuna picha nyingi ambazo zimetokea na unaweza ukazidownload na kuzitumia kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo, okay. Pia unaweza kugusa sehemu hii chini kabisa hapa kwenye hichi kialama cha peni. Kwa ukigusa kialama hichi cha peni unaweza kuchange hairstyle ambayo unataka. Mfano kuna hairstyle hizi hapa, aina tano za nywele. Baada ya kuwa umechagua kama nataka hiyo, nataka hiyo, kisha baadaye utagusa proceed. Kwa hiyo utachagua nywele ambazo unahitaji na baada ya kugusa proceed. Lakini pia baada ya kuwa umegusa proceed ikamaliza kutengeneza, utakuja hapa na kuchagua aina za picha ambazo kwa sasa unazihitaji. Unaona kuna hiyo, kuna hizi za red carpet, hiyo ukiwa unaona kunakuwa kuna picha za aina nyingi. Kwa hiyo sasa utachagua picha kulingana na jinsi ambavyo unahitaji kama unavyoona. Na tukigusa mfano hii ya mirror, kama unavyoona, kama haukuchagua utachagua tena aina ya nywele na utagusa hapa chini wameandika proceed. Ukigusa hapo utaona inafanya process na baadaye itakuletea picha zenye muonekano wako ambazo zipo katika mazingira ambayo umechagua kama unavyoona hapo. Pia unaweza ka download picha zote hapa chini kwa kugusa kitufe kimeandikwa download the whole pack. Afu pia unaweza kugusa picha moja moja na kuitazama kama hivi. Kama jinsi ambavyo unaona sasa picha zimebadilika na kuwa na muonekano wa kitofauti kabisa. Kwa hiyo inaweza kuboresha picha zako, ukapata profile picture nzuri kabisa, kirahisi kabisa kupitia application hii ya Photolab. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata video kali za maujanja mbalimbali kwenye channel yetu. Asante.